Halo mjomba, habari za huko mjomba? Mjomba, mdogo wangu hajafika takribani wiki. Ah, sawa mjomba, nimekuelewa. Ah, mjomba, basi nakuja huko mjini mjomba, nakuja sasa hivi mjomba. Aya mjomba, aya aya mjomba. Pongafu.
Dada, nimekuja sasa kuhusiana na ile swala la kazi.
Abe. Oh, ile kazi.
Ndio.
Wala usijali mdogo wangu. Nilienda, niliongea na bosi, alinipa jibu zuri. Alisema baada ya wiki 2 twende, maana yeye ana mpango wa kumchomoa mtu pale.
Ah, kwa baada ya wiki 2.
Wiki 2 tu. Kwa hiyo kazi ipo, wala usijali mdogo wangu.
Aha. Ah, nashukuru sana dadangu.
Wala usijali mdogo wangu.
Asante kwa kunipambania mdogo na dadangu.
Wala usijali, we damu yangu.
Nashukuru kwa kunipambania.
Sawa.
Asante.
Ah, bwana Adamu.
Ah, Nyaboni.
Naona leo tena hapa.
Sana.
Siku hizi yani kazini mwanangu unachelewa sana kwenda.
Hapana, kuna kazi waga naanzisha kule kwanza, ndio maana unaona nachelewa sana. Naona nachelewa.
Unakuwa kama sisi mabachela lazima tufue nyumbani tuoshe vyombo mwanangu.
Ah, kawaida.
Ah, nasema ndio hivyo na wahi mwanangu, nimechelewa sana mwanangu.
Kweli. Ah, lakini Boni, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena hicho kaka?
Musa si ni rafiki yako sana?
Yule sio rafiki yangu tu, ni kama mdogo wangu kabisa sasa hivi. Ni zaidi ya ndugu yangu yule.
Musa anatembea na mpenzi wako.
Wewe Adamu.
Amini hili ninalokuambia mimi.
Isije ikawa ugomvi wako na Musa unataka kuja kunigombanisha mimi na Musa.
Na Nyembwira we. Musa anatembea na mpenzi wako Sesi. Amini hili ninalokuambia rafiki yangu Boni.
Ah, dogo ndo alikofikia huko. Mbona namuamini sana? Adamu, upo serious unachokisema?
Niko serious. Amini hiki ninachokuambia Boni.
Mbona mheshimu kama mdogo wangu? Namfanya kama ndugu yangu.
Sasa sikiliza nikwambie.
Yeye ndo akunizunguka mimi. Alafu mimi Musa anajua kabisa jinsi gani ninavyompenda Sesi.
Hao ni wanawake vigeugeu, achana naye. Sawa.
Lakini mimi Sesi nampenda sana. Musa hawezi akanifanyia kitu kama hichi cha ajabu kiasi hiki.
Sikiliza nikwambie Boni. Wale ni wanawake, achana nao. Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Kwa kuwa ulikuwa umeshajipanga kuingia kwenye ndoa, na kuna mtu ambaye nataka nikwambie ni mtu muhimu sana.
Mtu gani huyo tena kaka?
Kuna shemeji yangu anaitwa Biti. Unamfahamu yule?
Beatrice. Ah. Kule kwa mpenzi wako wa chuoni yule.
Huyo huyo.
Yule binti nilimuona siku ile nilivyokusindikiza. Ila sikumtilia maanani kwa sijajua tabia yake, labda wewe unaweza ukanisaidia tabia yake ipoje.
Namwamini sana yule binti. Kwa nini sikuunganishe na huyu?
Umeshirikisha jambo jema sana. Sasa kaka, mimi kwa sababu nishajiandaa kuishi kwenye ndoa, naomba unisaidie katika hilo. Nimpate yule mwanamke.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Ondoa shaka, hilo nitaua.
Nakutegemea kaka.
Hilo nitaua, ondoa shaka.
Ah, shukrani sana.
Ngoja na mimi
Bwana.
Asante.
Karibu sasa, unaishia nje.
Hamna, hata mwenyewe nilikuwa napita nikaona si vyema nipite bila kukusalimia. Nimepita tu kukusalimia.
Sawa. Hii ni neema. Nilikuwa natoka. Sasa nifike gengeni.
Mm.
Lakini karibu hata ukae basi. Dakika mbili tu nawe.
Hamna bana.
Okay, sawa. Pamoja na kwamba unataka ufike kwa rafiki yako. Unionee huruma. Wanadeki, kufua, kupika. Mimi natamani ubaki.
Mbona ghafla hivyo? Alafu da, ni ghafla lakini nipe muda. Yaani nipe hata wiki moja angalau niweke mambo yangu sawa, alafu kila kitu kitakuwa sawa.
Oh, sawa. Hakuna shida. Lakini natamani.
Haya, poa. Bye. Mimi naenda zangu.
Natamani kusindikize.
Hamna, hapa naenda mwenyewe. Bye bye.
Bye bye.
Kaka, napitia magumu sana kwenye ndoa yangu.
Shida nini mdogo wangu?
Shida ndugu zake na George wanahitaji mtoto.
Lakini kupata mtoto ni mipango yake Mungu.
Wao hawalijui hilo kaka. Zaidi zaidi wakija kwangu ni kunitukana matusi mazito mno.
Mdogo wangu Nancy, vumilia, ndoa ina changamoto nyingi. Piga magoti, muombe Mungu, ndio msaada wako.
Sawa kakaangu, mimi nimekuelewa. Nashukuru sana kwa ushauri wako. Nashukuru.
Nakuja, nakuja.
Naam mjomba, shikamoo.
Ah, mjomba.
Naam.
Habari ya kijijini?
Salama.
Ah, karibu.
Asante mjomba.
Karibu.
Asante mjomba.
Mjomba, toka siku ile ndo naitafuta leo mjomba.
Mjomba, kule salio mjomba. Na lenyewe nimebahatisha, si unajua damu yangu mjomba.
Sahi mjomba, lakini kwa sababu hapa inabidi uvute sasa hata siku kadhaa sasa ukae hapa tumtafute huyo. Peleza hata kwa marafiki zake.
Sawa mjomba, si unajua dada yangu tena mjomba.
Usipoteze muda mjomba, twende ndani kwanza.
Asante mjomba.
Haya mjomba.
Wewe Musa. Musa. Afadhali nimekukuta mwanangu.
Mbona hivyo mwanangu? Mbona kuja kwa jazba? Ba makelele huko Musa ni kama mtu anaiba mwanangu vipi?
Usiniambie kama mtu anaiba. Yaani ninavyokuchukulia kama mdogo wangu, hukuwa mtu wa kunifanyia kitu kama hicho kwenye maisha yangu. Yaani wewe Musa ndio wa kunisaliti mimi? Na nimekuambia kabisa yule mwanamke anataka kumweka ndani. Wewe kwenda kutembea na sisi?
Mwanangu hata afadhali nimetembea naye mimi rafiki yako. Maana pale hamna mwanamke kaka.
Musa umemla mpenzi wangu afu unaniambia bora umemla wewe. Ina maana unajisifia unavyotaka wewe, si ndio? Unanimudu kwa vyovyote je? Kwani unanichukuliaje mdogo wangu? Mbona mimi nakuheshimu sana? Ina maana unashindwa kuniheshimu mimi?
Simaanishi hivyo unavyofikiria wewe mwanangu Boni. Nisikilize mwanangu. Wewe mwenyewe ulinisimulia, oh kakienyeji sijui mimi nikashindwa kujizuia mwanangu, hata ungekuwa wewe. Mimi nikamtongoza, nikawa nafanya kama kumjaribu tu, akaja ghetto nikashindwa kujizuia nikamchapa. Lakini kama angekuwa nakupenda mwanangu, hata singenikubalia mimi mwanangu, yule sio mwanamke.
Sikutegemea Musa kama utanifanyia kitu kama hiki mwana.
Okay bro, tusifike mbali. Hatuwezi kugombana kisa mwanamke. Naomba tu yaishe. Hawa ni wanawake tu wanapita. Naomba unisamehe mimi.
Lakini pale mwanangu hamna mwanamke pale. Kama ameweza kunikubalia mimi rafiki yako, anajua urafiki wetu umetoka wapi, lakini kakubali. Je, uko nje mwanangu? Na nilifanya hivyo ili kutesti tu mwanangu, lakini ndio hivyo alijaa mwanangu, nilishindwa kujizuia. Angekuwa anakupenda asingekubali mwanangu.
Haina shida mwanangu. Lakini kwa sababu wewe umeamua kuendelea naye, mimi ngoja nikuachie uendelee naye, mimi nitatafuta mwanamke mwingine wa kuoa mwanangu.
Mimi simtaki mwanangu. Yule ni wanawake tu kama wanawake wengine tu wa malaya. Angekuwa tu anajitambua asingenikubalia mimi mwanangu. Mimi siwezi kuendelea naye mwanangu. Na siwezi, yani siwezi kuwa na mahusiano naye yule mwanamke tena.
Ah. Yaani kiukweli nilivyokuwa nimemthamini yule mwanamke na kumpa nadhiri ya moyo wangu, sikutegemea kama angenifanyia ujinga kama huu. Nimemwamini kwamba ni mwanamke wa kijijini, labda atakuwa na sala za kijijini, atakuwa ni mwanamke anayejiheshimu. Kumbe kanifanya mimi ndo wa kijijini, sasa yeye ndo wa mjini.
Mwanangu mzaniaye ndiye kumbe sie. Ndio hivyo sasa sisi tukajiona wajanja lakini kumbe yeye ndo mjanja. Sisi tumeonekana washamba tena kaka.
Yaani sisi ndo tumeonekana washamba kuliko hata yeye alivyotuchukulia sisi.
Mwanangu ndio hivyo. Kwa yule mwanamke mimi cha kukushauri mwanangu, achana naye na hatuwezi kuvunja urafiki wetu kisa yule mwanamke mwanangu. Wewe tafuta wanawake wapo wengi tu, utampata leo.
Au hakika mwanangu. Ila nashukuru sana. Ngoja nitafute tu mwanamke mwingine, maana yule mwanamke hata ningekuwa nimeoa sasa hivi ingekuwa kichomi ndani mwanangu.
Live mwanangu, yani yule angekuwa anakuletea hadi mabwana ndani mwanangu. Kama tu mimi ndugu yako alishindwa kujizuia kwangu mwanangu, ndio ikawa huko nje.
Sasa mwanangu niliumia lakini.
Live lazima iume mwanangu, ila nisamee.
Ah, fresh mwanangu. Wewe endelea basi, naona unafanya usafi nini.
Ila noma. Mwanangu da.
Hapo basi mimi naona hata kuenda kazini nikaona nimeshindwa asubuhi asubuhi, nikaona nikuwaie mwanangu. Maana yake nisingeweza kukaa na hiki kitu moyoni mwanangu.
Na ni bora umeniambia mwanangu, huko kuwa na amani familia.
Basi fresh mwanangu.
Poa.
Basi poa, mimi ngoja niwahi hivi mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Ah, fresh mwanangu.
Ngoja nimalizie mimi usafi.
Ah, poa, tuwasiliane basi.
Poa, sikutoi.
Poa.
Wanawake.
We
Abema.
nini umekaa huku peke yako?
Hamna, kuna vitu napitia pitia tu hapa.
Unapitia pitia vitu gani Nancy?
Kuna vitu naangalia mama wangu.
We nawe, mi nimekaa kule na kuangalia kule nasema huyu yuko wapi? Kumbe ndo umekaa huku.
Nipo huku mama.
Nini cha kujikalisha peke yako hivyo? Changamka, jitahidi kuchangamka. Eh?
Najitahidi mamangu, nashindwa lakini.
Acha mawazo bwana. Yaani wewe unakuwa unawaza unawaza tu kila wakati unawaza. Nini Nancy?
Hapana mama. Najikuta yaani nashindwa yani kukaa sawa.
Mi sipendi hiyo hali. Unashindwa nini? Kujitafutia tu madonda ya tumbo. Sasa mi naenda sokoni bwana. Muda huu naenda sokoni nikanunue vitu huko. Nikuletee nini?
Niletee hata machungwa au maembe. Sawa tu mamangu, utakachojisikia mwenyewe. Nashukuru mama.
Nikute lakini umeandaandaa vingine huko. Juisi.
Haya sawa.
Angel. Angel. Sasa unaenda wapi? Hata nilichokuitia sijakwambia.
Haya, naomba niambie.
Sio kila kitu cha kuzungumzia nje. Haya mambo yalikuwa ya kuzungumzia ndani.
Unaweza kuongelea hapa hapa tu.
Okay, sawa. Tambua nimechoka. Nahitaji nikuoe. Naomba unipe kibali tu mimi niende kwa wazazi wako.
Hivi wewe Patrick, nikwambiaje? Wewe nikwambia si muda ukifika kunioa nitakwambia kuwa unioe.
Unakuwa na haraka kiasi hicho?
Eh?
Sasa wewe unachosubiri ni nini? Nasubiri nini? Kila siku unaniambia nikusubiri. Nimechoka. Mara zote unasema mvumilivu hula mbivu, lakini hizi zinaelekea kuoza.
Maana wewe umeshindwa kunivumilia mimi mpaka unaniambia saizi hayo maneno, si ndio? Au kama unaona mimi huwezi kunisubiri kwamba unioe, unaweza ukatafuta mwanamke mwingine ukaweza kumuoa, sawa?